Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Kutoka mimi siwezi mvuruga. So one thing I can assure you, hakuna troubles there. Huyo ni mzazi, mzazi kama wangu. Ile heshima naweza taka mama yangu afanywe, nitafanya. All that. Na wewe, know the process. Vile hiyo shamba itanirudia. Mimi sina mambo mingi.
I'll work on it. I'll work on it.
You just work on it. Mradi tu nirudie.
Sawa, tufungulieni basi tuende.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unampigia nini mama? Nipe kwanza ile 50,000 yangu imebaki.
Unaongea ni kama mimi mwenyewe huwa sikuloan pesa yangu, si ndio? Ulikuwa hapa hata hujaenda mbali, huna kazi na nataka bado nikupee kazi.
Wewe nipe pesa yangu niende. Si lazima nifanye huku.
Hiyo pesa ingine yako pia unaweza kujia kesho.
Kesho nakujia hiyo pesa yangu nikiwa niende.
Ndio kujia kesho na wewe. Ndio kujia kesho.
Nitakujia, nipe pesa yangu na usikate hata shilingi. Hiyo DNA uko umefanya na pesa yako. Juu nimekuwa mwaminifu jana, ninakusikiza, nimeshuka chini, tukaelewana vizuri, pesa unanipea January. Leo unanipika kwa sababu umeniumiza huku na
Na nitakugonga tena ukizidi kupanua hii mdomo yako.
unanipiga kichwa
Sasa pesa yako ndio shida kubwa.
hiyo tu.
Hata hii ni pesa iko hapa, si uchukue.
40 bob nachukua nifanyie nini? Mimi nataka 50,000 yangu kesho asubuhi.
Sasa Godi, hata DNA haulipii, mimi nitakulipia.
Silipi.
Hata hutaki kujua.
Sitaki kujua, bora itoke ni mtoto si wa baba Brenda, ni wa Nancy, ni wangu. DNA nataka ya kazi gani? Mimi nipe 50,000 yangu yote.
Hata ndio tu hiyo unataka.
Hiyo tu, nipe pesa yangu yote. Hata shilingi.
Godi. Na hiyo miaka yako kidogo. Na ujinga ndio hiyo umejaza kwa kichwa Godi.
Acha ijae.
Hutasaidika. Fanya hivi. Kama ni pesa, ni pesa yako sijakunyang'anya. Ukitaka nitakutafutia pesa.
Nipe kesho, si kutafuta, umesema nikujie kesho.
Sawa, hiyo kesho kujia.
Si kunitafutia.
Hiyo kesho nitakupea pesa yako.
Nipe pesa yangu.
Nitakopa. Godi twende. Uko wapi funguo? Sasa sielewi nini unafanya huku. Ziko wapi funguo? Ndio hizi. Godi.
Na wacha mimi natakanga tu ushahidi. Sama amesema pesa yangu ananipea kesho. Na mimi sitaki vurugu.
Leo asubuhi nikikupea pesa yako ulimuita. Si amekwambia saizi nilimpea pesa yake?
Mimi sitaki shida.
Si ameanza akiwa na furaha sana hapa.
Mimi pesa kesho yangu, kesho nakujia pesa yangu.
Hiyo furaha yako itakuwa hata kesho. Twende.
Mimi pesa yangu nzuri nishajua mtoto si wa huku, mtoto ni wangu na pesa yangu nakujia niende nao ushago.
Hata usikujia hapo hapo ulichukua, kesho hadi uchukue hapo.
Nakujia mwenyewe pesa yangu. Unanipigia nini?
Usikujia hapa. Huko kwenye ulichukua hizo zingine bado ukujie.
Nipe niende.
Ndugu yangu kabisa.
Kuna hapa ukinipigia makelele.
Imani imekuwa ngumu sasa.
Nipe pesa yangu.
Pesa, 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 asubuhi jioni, pesa,
Ni zangu.
Mambo imekuwa ngumu sasa.
pesa.
Hiyo ni jasho yangu.
Sijui nitasema nini sasa.
Enda.
Unaamini hizi results unaziamini wewe?
Mimi niliziamini.
Wakakoka hizo.
Mimi niliziamini.
Si wachana makaratasi kwanza.
Makaratasi naachana nayo nini?
Kuja tuongee kwanza.
Hakuna kitu mimi naongea na wewe.
Kuja tuongee. Tafadhali, kuja tuongee kwanza. Wachana makaratasi kwanza.
Ungeniita hivyo kando unajaribu kuniita, hiyo puzi yote haingekuwa hapa.
Kuja tuongee.
Baba Brenda, sisi tunaweza tufungulia basi tutoke.
Hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa mbona unakasirika sasa?
Mimi nakuanga nimekasirika.
Sweetie, mbona unakasirika sweetie sasa?
Hapana, usiniite sweetie. Don't sweeten me.
Hii ni maneno tunaweza ongea.
Niite Mama Brenda, nitaitika.
Sweetie, hapana. Wacha kukasirika.
Mimi si sweetie.
Sasa unakasirika kwa nini sasa? Hizi ni maneno kidogo tunaweza solve. Wacha kusema ati unaenda uniache na nani?
Na Nyambura.
Hapana, hapana. Siwezi kubali. Wewe ni wewe peke yake. Hakuna mwingine mimi najua.
Hapana.
Umenikosea heshima mbele ya huyo Nyambura.
Sijakukosea heshima.
Umenikosea heshima.
Ndio maana nimekuambia pole. Si lazima tukosane kwa sababu ya kitu kama hii.
Tushakosana. Tulikosana kitambo, si eti ni hii.
Hapana, tusikosane, tusikosane.
Ile
Nataka ukae huku tuendelee kukaa venye tulikuwa tunakaa.
Mara ngapi umenifukuza mbele mpaka ya kamera?
Hapana.
Hata hujuangi nini nafanya huku kwako.
Ni hasira saa zingine, ni hasira saa zingine. Naomba tu nisamehe.
Hasira kitu gani?
Ni hasira inakuanga imepanda.
Acha nikwambie, kaa kuna kitu imenitoka na ikanitoka kabisa, ni wewe.
Hapana. Si unisikize tu, acha kuenda. Tunaweza kaa kwa vizuri. Hii maneno yote itaisha, utaisikia kelele tena. Hiyo vita itaisha, utamaliza vita yote. Nisikize tu, acha kuenda, acha kuenda. Si unajua watoto bado wanatuhitaji sisi wote wawili.
Watoto ndio hao tumelea, wamekomaa. Aibu hauna. Penye tumetoka ndipo hapo unarudi. Surely huku tunakaa hata umemaliza kujenga.
Hapana. Hapana, usiseme hivyo.
Mimi hata ile kitu uniuma.
Usiseme hivyo.
Chenye ni changu unachukua. Niyo ni kunidharau ni kunichukia hapa.
Unajua saa zingine makosa hufanyika.
Makosa hufanyika, lakini mbona chukia mtu lakini usiwe dharau mtu.
Na ndio maana nasema nisamehe. Hii mambo isifanye tukosane. Bado tuko na familia. Tuko na watoto wawili wanatuhitaji sisi wote. Usiseme unataka kuenda. Unaenda aje sasa?
Sasa watoto hata kama wanatuhitaji, na kujua si kukufa nimekufa na hujakufa bado.
Hapana sweetie, sweetie hapana.
Mimi nitakuondokea, wewe utabaki hapo.
Hapana, haki sweetie hapana. Oi hapana.
Wakitaka kuwa na wewe watakuwa wanakuja kwako.
Sweetie. Sweetie, unajua hii mambo tunaweza maliza, hii mambo tunaweza maliza.
Wakitaka kuwa na mimi watakuwa wanakuja kwangu.
Tunaweza maliza hii mambo. Acha kuenda.
Na ile wakati wote nimeishi kukuuliza, Nyambura huyu mtoto ni nini?
Hapana.
Imekuwa unaruka mpaka unanigonga.
Acha kushout, acha kushout.
Sija shout.
Acha tu tuelewane.
Mimi umenipiga mpaka vita ya mwili. Kisha na maana Nyambura.
Nimesema pole, nimesema pole, nimesema pole. Hii mambo yote itaisha. Sasa mimi nitabadilika kabisa.
Inaisha sababu Nyambura amekukataa sasa.
Hapana, hapana.
Si amekutema? Oh, lakini akisota siku kadhaa atakuja akutune na ingia kwa box yake na uzidi kunidharau.
Hapana. Hapana. Hapana.
Niache nikiwa peke yangu.
Hapana. Hapana. Nisikize tu, nisikize tu haki.
Wacha niishi nikijua niko peke yangu.
Usiende, usiende, hapana, usiende. Nisikize tu. Ili mambo tunaweza ongea. In fact mimi hata hii ukuta itaanza kujengwa hii ukuta. Nisikize tu. Hiyo shamba hata nitajua venye itarudi sasa. Kama ni shamba tu, kama ni shamba tu inakusumbua, nitajua venye itarudi.
Utajua vile itarudi?
I promise you itarudi.
Itarudi aje?
Itarudi. We just I'll keep my word. Hii shamba itarudi. But hii shamba isifanye wewe ati tunaachana na wewe. Hapana.
Sasa nikuulize, naweza kakuamini aje tena?
Mimi nakuahidi hii shamba itarudi, haitapotea. I'll do everything under my power hii shamba irudi.
Na itarudi, ndio nakuuliza itarudi aje?
Itarudi. Mi as long as unaniassure hakuna pahali unaenda na mimi.
Wacha nikwambie, mapenzi huisha na mapenzi hurudi tena, lakini once you break trust, trust is earned, it's not given.
Just give me one more chance. One more chance.
One,
Just give me one more chance.
Aki, trust is earned, it's not given.
Give me just one more chance. One more chance. Tafadhali. Shamba itarudi. I guarantee itarudi.
Na kaa itarudi, na you guarantee me itarudi.
Itarudi.
Kesho, kesho yenye haiko mbali, tunaenda kwa hiyo shamba.
Ni sawa. Haina shida.
Kesho.
Haina shida. Haina shida. As long as utakaa na mimi haina shida. I'll do everything as you want. I promise you.
Kesho tuko kwa hiyo shamba.
Sawa.
Uko sawa?
Sawa.
Kesho uanze vituko.
That's why nakupenda.
Acha kunipenda sahihi.
That's why nakupenda.
Acha kunipenda sahihi.
Sasa naona tu hii mambo venye nimeipeleka tutapata suluhisho. So mimi naona there's nothing much we can discuss here. Nitawachilia tu muende. Leave.
Pengine baba Brenda kuuliza tu.
Yeah.
Wakati DNA umenotice hazisomi jina hazimatch mtoto ni wako.
Yes. Yes.
How are you feeling right now?
Well, I'm confused because sikutarajia mambo kama haya. I didn't see this coming, to be honest. Yes.
And who do you blame for all this?
Well, I blame myself. I wish I was wiser.
Hii mambo ingefanyika. Tungekuwa hapa.
Mama Brenda, conclusion imekuwa gani?
Samantha, all along imekuwa ni mimi nateta. Sometimes hata naonekana niko fujo sana. Mimi si uko fujo, mimi natetea chenye ni changu. Changu nipewe. Sure deal ni eti kaa huyu mwanaume angepea Nyambu hapa, mi hata haungenipata hapa, ningekuwa nishawaondokea sababu ni kwake na ana haki ya kupea mwenye anataka. Pale mi nafuata sababu ni kwangu. Na si hiyo shamba tu eti tuko nayo, ako na zingine, mbona simpe hizo zake? Haya, ye mwenyewe ameitikia. Kesho tumeagana tunaenda kwa hiyo shamba. Na huyu safari yake na mimi imekuwa kigeugeuka ile unaona hapa na Godi. Leo tuna reason, kesho umeanza vituko, mi sitaki. Kesho uko na mission, tunaenda Laikipia. Fare whatever isikutishe, tutaenda na gari yetu. Ama hiyo gari iwezi fika huko,
Itafika, iko sawa.
tunaenda Laikipia.
Should I trust you?
I promise you, huko mwenye napata si ni mama Nyambu.
Yeye ndiye ako huko, yeye ndiye ako huko.
Mi siwezi enda kuvuruga mama ya wenyewe. Haku hapo hiyo mambo yote ikiondoka, mi siwezi mvuruga. So one thing I can assure you, hakuna troubles there. Huyo ni mzazi, mzazi kama wangu. Ile heshima naweza taka mama yangu afanywe, nitafanya. All that. Na wewe know the process. Vile hiyo shamba itanirudia. Mi sina mambo mingi.
I'll work on it. I'll work on it.
You just work on it. Mradi tu nirudie.
Sawa, tufungulieni basi tuende.
Sawa. Utawafungulia gate.
Kuwa na hizo funguo all along.
Nadhania hiyo safari tutaenda mapema sababu ni distance.
Distance.
So naweza wachukua hapo town mapema ili tuweze kufika mapema. Yeah.
Mimi sina shida ma kwa vile hata kama ni Christmas season, mimi sina shida hata I will create time for you.
Tunaenda asubuhi mapema.
So tutachukua hapo town.
Lakini unajua kila mtu hutaka kusi kitu inaitwa due diligence. Haya, hiyo ni mambo ya shamba. Tumeenda huko. Nyambura, mi hutaka tu kuangalia, usiwahi kuangalia mtu hivi juu juu. Siku hizi si kuzuri. Na tukaenda huko tupate Nyambura ameambia mamake kuna watu wanakuja, tupate kama amepanga goons huko. Mnaangalia kitu at the risk side. How do you plan to do about that?
I'll organize some security.
Guarantee us that.
Yeah.
Na sitaki drama pale.
Hapana, kutakuwa na vita.
Vile ulikuwa huko ukiwa sober maile ukiwapea shamba yangu. Tafadhali. Kichwa ikuwe sober ukinirudishia.
Sawa.
Na simu ya Godi.
Wacha nitafuatilia. Simu yake atapata, hawezi potea. Atapata simu yake.
Okay.
Yeah.
Mama Brenda, hiyo utafuatilia mambo ya simu ya Godi.
Simu ya Godi, utapea Godi simu yake?
Atapata simu yake. Simu yake atapata.
Hata si, kuna kitu ingine Godi amedemand.
Ni simu tu.
Pea Godi simu yake.
Atapata simu yake, atapata simu yake.
Na utamuitisha hiyo 70K.
Ai, kwa sasa ile mambo tunaenda kufuatilia ndio most important.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.